Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdullah salawatullah alayhi wasallam, amma ba'd. Ama wapenzi watazamaji au wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Chief Kulunge Online TV, leo tumebahatika tena, tumetembelewa na mwanachuoni mkubwa kabisa hapa, atajitambulisha yeye mwenyewe inshallah, na baada ya hapo tuna machache ya kuweza kumuuliza ili aweze kutupa faida. Shekhe, karibu sana.
Naam, assalamu alaikum.
Karibu. Wa alaikum salam. Shekhe, jitambulishe ili watu waweze kufahamu wewe ni nani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Sheikh Ally Feruzi Mlama, mkazi wa hapa hapa Manzese, maeneo haya pia Mwembe Chai. Nimetembelea leo shekhe wetu huyu katika kituo chake, katika studio yake, mwanachuoni mkubwa Shekhe Kulunge, nimemtembelea. Naam, Sheikh Kulunge.
Naam, karibu bwana. Mimi nafarijika kwa sababu huyu mimi ni mwalimu wangu. Alhamdulillah, na kanitembelea leo, basi nashukuru sana. Sasa hatuwezi kumwacha bure. Kuna baadhi ya mambo tutataka atupe ufafanuzi hasa katika masuala ya kisheria, na hasa miongoni mwa Waislamu wengi hivi sasa tumekuwa wazito kukaa darasani kuweza kusoma, lakini hii mitandao inayotumika hivi sasa inaweza kawa inatumika kwa faida au inaweza ikatumika kwa hasara. Wako watu watakao kwenda peponi kupitia mitandao hii na wako watu watakao kwenda motoni kupitia mitandao hii, kwa sababu kuna watu leo hii wanaitumia mitandao kibiashara na wanafanikiwa. Leo hii kuna watu wanatumia mitandao kwa maana ya kujiuza, na wanakweli wanapata biashara na wanapata wateja wao. Kuna watu wanaotumia mitandao kwa ajili ya kutapeli, kuna watu wanatumia mitandao kwa ajili ya kutoa elimu ya dini na watu wanaonufaika. Sasa tunataka tutumie nafasi ya mitandao kwa ajili ya kuelimisha umma wa Kiislamu na wale ambao si Waislamu waweze kujua kwamba Uislamu ndio dini ya Mungu na Uislamu ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu ametaka kwamba watu wamwabudu Mungu kupitia katika dini ya Kiislamu. Sheikh, karibu sana.
Naam, asante.
Kuna jambo muhimu sana tunataka tukuulize Shekhe, hasa katika itikadi sahihi ya Ahli Sunna wal Jamaa.
Naam. Naam.
Leo kuna baadhi ya watu wanasema, tunawasikia wanasema kwamba tauhidi imegawanyika, kuna uluhia, rububia na wa asmau wa sifati. Ili jambo kwa mujibu wa itikadi au aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa likoje shekhe?
Naam.
Hebu wape faida kidogo watazamaji wetu. Karibu shekhe.
Naam. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sheikh Kulunge,
Naam.
baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehema zishuke juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu pia mtazamaji, swali zito sana, swala linahusu tauhid.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Umegusia, umesema kwamba kuna watu ambao wanaodai kwamba tauhidi imegawanyika katika sehemu tatu, ambao ni katika Ahlusunna wal Jamaa.
Naam. Naam.
Kwanza tuwafahamu katika tauhidi, man hum Ahlusunna wal Jamaa.
Wal jamaa. Naam.
Ahlusunna wal Jamaa ni al-Ashaira na al-Maturidiyya, hum ndio Ahlusunna wal Jamaa.
Naam. Wal jamaa.
Na kundi unaosema kwamba linasema kwamba Mwenyezi Mungu yeye yuko mbinguni ni kundi linaitwa Almujassima, ambao wao wanajalia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lahu jismun, ana yeye anayo boti, yani Mwenyezi Mungu ana mwili.
Al-Mujassima. Ndio.
Na hilo kundi ndio katika firaq ambazo wao wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ana uso kweli, Mwenyezi Mungu ana mkono kweli.
Hawa sasa si Ahli Sunna wal Jamaa.
Hawa si katika Ahlusunna wal Jamaa.
Aha.
Almujassimun si katika Ahlusunna wal Jamaa, hao sio katika Ahlusunna wal Jamaa.
Ndio. Naam.
Na hao wengi wao hujinasibisha husema kwamba wao ni salafia, kwamba wao ni salafia, anasema ana salafiyun, mwingine anasema ana wahabiyun, kwamba anajinasibisha na aqida ya salafuna salih.
La. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwanza tauhid, hakuna nasu ya Qur'ani wala hakuna nasu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hakuna katika salafu na salih ambaye yupo katika salaf mmoja katika wale na tukizungumzia salaf maana yake tunazungumzia ni ile miaka 100 ya kwanza, 100 ya pili, 100 ya tatu, ya nne mpaka 100 ya tano, kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika ile karne 3 au 4, na pia ukisoma pia katika baadhi ya tafsiri za wanachuoni wanasema as-salafu na salih inakwenda mpaka mwisho ni miaka ile 500 ya kwanza.
Sallallahu alaihi. Naam. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sasa hakuna hata sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakuigawanya tauhidi katika sehemu ngapi? Katika sehemu tatu.
Tatu.
Akasema kwamba kuna tauhidi rububia, uluhia na asmau wa sifati.
Ndio.
Hii haipo. Kwa hiyo hii ni bid'a, ni uzushi.
Haipo. Mashaallah.
Tena ni uzushi mbaya kwa sababu ni katika tauhidi ndiyo alipo Mungu, kwa sababu tauhidi dalili zote, dalili zake ni yaqini. Kwamba za wazi za yaqini, yani hakuna kubahatisha katika tauhidi.
Zawazi kwa maana.
Kwa hiyo ukisema kwamba tauhidi imegawanyika katika sehemu tatu, rububia, uluhia na asma'i wa sifati, maana yake wewe Sheikh Kulunge unakuwa unafanya sasa, unafananisha sasa na ambao si Waislamu wanaosema kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Ndio. Kwa maana utatu mtakatifu
Ndio unakuwa unafanya hivyo.
kama vile Waroma.
Kwa sababu ikiwa hoja kwamba ni uumbaji, kuna mambo mengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya, basi itakuwa kila aya tukiiona inaelezea kitu fulani, nayo tuijengee kwamba kuna tauhidi ya kitu fulani.
Ndio. Jambo ambalo halipo. Kwa maana kifupi kwamba kugawanya tauhidi ni bid'atu dalala.
Haliwezekani. Yani bid'atun dalalatun, bid'a dalala, kwa sababu inakuwa dalala kwa sababu inazungumzia masala ya imani, ndio katika aqida.
Naam, naam. Mashaallah, mashaallah.
Watu wengi huwa wanapiga kelele Sheikh Kulunge katika kuongea katika sijui wao wameanza kufunga, wameanza kufungua, au sijui hitma haifai au hitma inafaa.
Ndio nasikia sana ipo.
Alipo Mungu Sheikh Kulunge ni katika tauhid,
Kwa ndio kwenye dini yenyewe
ndio kwenye dini. Tofauti ya sisi bid'a, tena sisi laisa liilmi tauhidi aqsamun, ilmu tauhidi haina vigawanyo, bali tauhidi sisi hakuna vigawanyo katika tauhidi.
ni bid'a tu, kwamba ni jambo ambalo halipo. Haija. Mashaallah, mashaallah.
Hivyo ndio ilivyo katika Uislamu, bal huwa kalimatun wahida.
La.
Tauhidi ni tamko hili moja.
Moja. Lipi?
Tauhidi ndugu mtazamaji, tauhidi ni lile tamko ambalo ni shahadatun an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Shahadu anna Muhammadan rasulullah. Hakuna kugawanya hapa.
Hii ndio tauhid.
Mashaallah,
Kwa hatuna rububia, hatuna uluhia, wala hatuna asmau wa sifat.
mashaallah. Umesikia ndugu mtazamaji, kwa maelekezo ya shekhe na nasihi za aya za Qur'ani na nasihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kigawanyo cha tauhid. Hakuna kigawanyo cha tauhid. Na mtu anaitakidi kwamba tauhidi imegawanyika ameleta bidaa tena yenye kupoteza katika dini. Kwa ndugu yangu, kama una imani kwamba kuna mgawanyo wa tauhidi, basi ujue umeleta bidaa yenye kupoteza katika dini.
Na Sheikh Kulunge, kuongezea kwa faida pia ya mtazamaji, ni imepokewa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Mtume alaihi salatu wasalam ameelezea hadithi ambayo imepokea an Anas bin Malik, Anas bin Malik an Rasulillah, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza wazi kwamba, akaelezea tauhid, ameeleza katika nasu ya hadithi, anasema ma min abdin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah.
Ndio. Naam. Naam.
Anasema ma min abdin, hapana mja yoyote, yashhadu an la ilaha illa Allah, anashuhudia kwamba hapana mola, hapana Mwenyezi Mungu anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kama Muhammad ni mja wake na ni mtume wake.
Naam. Kwa Mwenyezi Mungu. Naam. Naam. Ndio.
Mtume alayhi salatu wassalamu anasema illa haramahu Allahu ala nari, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumharamishia yeye moto.
Mashaallah. Moto. Ndio, ndio.
Hadithi imepokea rawahu Imam Muslim, imepokea ni hadithun sahihun.
Mashaallah. Kwa maana hakuna kigawanyo.
Maana ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah.
Wa ashhadu anna rasul. Inatosha.
Akisema haya basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa amemharamishia mtu huyo moto.
Moto.
Maana yake hii Ndiyo tauhidi ambayo aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hakuna uluhia, hakuna rububia, hakuna asmau wa sifat.
Hakuna uluhia wala hakuna rububia wala hakuna asmau wasifat.
Naam.
Haya, hakuna katika salaf, yani hakuna sahaba aliyesema yanqasimu tauhid ila thalathati aqsamin.
Mashaallah, mashaallah. Ndio. Ndio.
Mtume hajasema wala sahaba hajasema.
Ndio.
Kwa hiyo ni bid'a,
Inshallah, inshallah.
na kullu bid'atin dalalatun, maana ni uzushi huu.
Wala la. Sawa. Inshallah. Nafikiri mfuatiliaji wangu, mtazamaji wangu atakuwa ameelewa kwa swali hilo. Kuna swali lingine Sheikh.
Na
Kuna watu wanaitakidi kwamba Mungu yuko mbinguni. Hili likoje?
wanaitakidi, kuna watu wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu
Mungu yuko mbinguni. Tena miongoni mwao ni Waislamu.
wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yuko mbinguni. Hii tauhidi sio sahihi, na hii tauhidi hajafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hawajafundisha wale salaf pia waliopokea kutoka kwa Mtume hawajasema kwamba Mwenyezi Mungu anakaa mbinguni hakika.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Yuko mbinguni.
Hapana, bali nasu ambazo zimekuja katika Qur'ani zinazoashiria kwa ufahamu mwepesi pasi na kuzama katika ilmu.
Ndio.
Ukiwa wewe sio katika rasikhun katika ilmu, unaweza ukasema kwamba labda Mwenyezi Mungu anakaa mbinguni. La, Mwenyezi Mungu hakai mbinguni.
Sawa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mahala, kwa sababu Sheikh Kulunge, kama utasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakaa mbinguni, lakini kwa nasu za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio wa kwanza, na hata ukisoma katika baadhi ya madua yeye ndio wa kwanza na hapana mwanzo wake, hakuna yani kabla yake kitu chochote, na yeye ndio wa mwisho wala hakuna baada yake kitu chochote.
Hayuko mbinguni. Ndio. Alaihi wasallam. Naam. Ndio. Kitu chochote.
Huyu ni Allah. Kwa hiyo Allahu mawjud, Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kudumu kupatikana kabla ya kitu chochote kile.
Ndio. Ndio. Chochote.
Allah yupo.
Sawa sawa.
Na yupo maana yake na yeye laisa lahu makan, hahitaji, hana mahala, hana sehemu kwamba sehemu fulani ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo yupo, la. Yani uwepo wake kabla ya kuumba, yeye ni maujud kabla an yakhluqa almakan, kabla hajaumba mahala sehemu, yeye Allah yupo.
Ndio. Tayari. Mashaallah.
Kwa hiyo hizi sehemu ameziumba yeye, ameziumba yeye. Hizi ni hadithun zimekuja baada ya, lakini yeye ni watangu na tangu.
Mashaallah.
Kwa hiyo sehemu zinakuja, Allah zimemkuta sehemu, Mwenyezi Mungu yupo.
Sasa kuna watu wanadai kwamba sisi Mwenyezi Mungu kwa hoja zao kwamba Mungu yuko mbinguni, kwamba tutapofanya dua mikono tunanyoosha juu, ndio maana wanaamini kwamba Mungu yuko mbinguni.
Na na na
Na kuna watu wanaosema kwamba zipo hadithi ambazo nasema kwamba Mwenyezi Mungu huwa anateremka kutoka wingu wa saba mpaka asamaa dunia, ziko wanapodai wao. Sasa sijajua hili lina ukweli kiasi gani.
Naam, Sheikh Kulunge, kwa kuwafahamisha kwanza, nikijibu la kwanza kwamba tunaelekeza mikono mbinguni, tunaelekeza mikono mbinguni ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii ni ibada na ibada ni tauqifia.
Alaihi wasallam. Ndio. Sawa sawa.
Tunafanya vile ambavyo Mtume alayhi salatu wasalam alivyoelekeza.
Ameelekeza, naam.
Kwa hiyo kuelekeza mikono mbinguni ni qiblatu da'in, ni qibla cha wenye kuomba.
Kibla tu.
Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam, ndugu mtazamaji, ametuelekeza kwamba tukiomba tuelekeze mikono wapi?
Mashaallah. Mbinguni.
Mbinguni.
Kama tulivyoelekezwa tukiswali tuelekee kibla.
Na hii ni qiblatul musallin.
Aha.
Sasa hii kuelekea, tukiswali tuelekee qibla ni qiblatul musallin.
Ala kibla,
Haimaanishi kwamba pale Alkaaba ndio Mungu yupo, haiko hivyo.
ndio kuna Mungu. Ah, hoja ayo sawa sawa.
Kwa hiyo haiko hivyo. Na tukija katika hadithi hizo na aya za Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zipo aya, ukichukua aya katika dhahiri yake pia ni kuto kufahamu maana ya aya hizo, kwa sababu ukisema Mwenyezi Mungu anakaa mbinguni, lakini kuna nasu ya aya inasema walladhi fi samai ilahun, yeye ndio Mwenyezi Mungu mbinguni yuko Mungu, wa fil ardi ilah, na ardhini pia yuko Mungu.
Aya, sawa sawa. Ndio. Allah.
Kwa maana kwa nasu hiyo ya Qur'an kwamba fi samaa, katika mbingu kuna Mungu na katika ardhi kuna Mungu.
Shapata. Na ardhini.
Kwa maana hapo tunapata miungu wawili sasa,
Kwa maana utakuta utasema sasa pia ardhini Mungu pia yupo.
tukichukua kwa dhahiri yake.
Ukifuata aya kwa dhahiri yake kama wanavyosema kwamba ikitajwa kwamba hivi basi ndio hivyo hivyo, la. Cha msingi ni kwamba rejea kwa ulama, kwa wanawachuoni wa ilmu tafsir, wamesemaje kuhusu aya hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Ndio sawa sawa, wameitafasiri vipi?
Kwa hiyo turejee kwa wale wanawachuoni wa elimu ile ya nini, ya tafsiri, watueleze wao wamepokeaje kutoka kwa hao masalafu waliotangulia, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na salaf, wao wameelewaje nasu za aya hizo, wao ndio watoe maelezo yaliyokuwa sawa.
Naam, ya tafsiri Inshallah,
Kwa hiyo kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakaa mbinguni kwa kusema kwa sababu labda aya pia wanatumia Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, kwamba hii wanasema ni hoja kwamba Mwenyezi Mungu anakaa.
inshallah. Naam, naam.
La, al-istiwa ina maana nyingi katika lugha ya Kiarabu, na ukirejea katika Qur'ani ambao ni kuna uwanja mpana sana.
Sawa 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 sawa.
Lakini kama haitoshi pia angalia Nabii Allah Musa alayhi salam wakati anatoka zake Madian anakwenda zake Masri, alifika njiani alikutana amefika katika ile wadi na ile familia yake, wakati wanapita pale alikutana na sauti ikimwita, akaitwa Nabii Allah Musa alayhi salam.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini Qur'ani inasema lilitumika neno aqbil, anaambia Musa nielekee, maana yake taal, njoo.
Njoo, naam.
Kwa hiyo pale alipoitwa sio kwa maana labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pale, la, daktari, haiko hivyo.
Yuko pale.
Lakini kama haitoshi pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda mbinguni.
Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio.
Baada ya kwenda mbinguni, ukisoma na ndio akida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijidhihirisha
Walja, naam. Alijidhihirisha.
kwake, si kwa maana pale ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo.
Yupo. Kama vile alivyojidhihirisha kwa Nabii Musa kule Turi na
Turi Sina, Nabii Allah Isa akamwambia Mwenyezi Mungu nataka nikuone. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Allah Musa akamwambia Mwenyezi Mungu nataka nikuone.
Musa. Nikuone.
Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kwamba kama unataka kuniona basi litazame jabal, unzur ila aljabal in istaqarra makanahu fasawfa tarani, likitulizana basi utaniona.
Na.
Ikawa ikatokea kishindo kikubwa pale Nabii Allah Musa alayhi salam mpaka akaanguka na kupoteza fahamu.
No.
Sasa si kwa maana labda pale Mungu ndio alikuwa, la, hapana. Lakini pia Sheikh Kulunge, na pia kwa faida ya watazamaji, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Ndio. Mashaallah, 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 mashaallah. Naam.
watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini atajidhihirisha kwao? Sio kwa maana Mungu anakaa hapo ambao watakaomuona.
Sawa sawa sawa.
Pia watu watakaoingia peponi watapewa kila kitu kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watapewa kila wanachopewa cha neema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kisha atawaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nini tena wanataka. Mwenyezi Mungu, waja wema wale watasema watakaomuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atajidhihirisha kwao. Wapo ambao watakaomuona kwa maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasalam kutwa mara mbili, wengine kwa wiki, wengine inategemea na wewe. Kwa hiyo inakuwa ni raha, kila unapomuona ni raha kubwa kushinda ile pepo uliopewa Sheikh.
Amali zako. Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Si kwa maana Allah anakaa pale, hapana.
Yupo pana kaa pale. Sawa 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 sawa.
Yani hiyo ndio inaonyesha. Kwa hiyo ukichukua sasa ya Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, kisha fi samaa kwamba kuna ilaha na katika ardhi kuna ilaha, na yeye ndo anasema huwa alladhi. Ipo aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema yeye ndo ambaye yuko katika mbingu, fi samawati wal ard, kwamba yuko katika mbingu.
Sawa sawa sawa.
Sasa hizi aya zote zinaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hana mahala.
Sawa sawa.
Kwa faida ni kwamba Mtume alayhi salatu wasalam aliulizwa swala hili, na mtazamaji pia fahamu kwamba aliulizwa, walimwendea wakamuuliza, hebu tueleze kwamba Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Ndio. Inshallah. Ndio.
Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha ile aya akasema, inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani.
Daani.
Kwa hiyo jibu la kwamba Mwenyezi Mungu yuko wapi, jibu lake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu, yuko karibu, lakini laisa lahu makan, yeye hana mahala, kwa sababu hizi sehemu unazoona zote kaziumba yeye, maana yake zilikuwa hazipo.
Yupo karibu. Mashaallah, mashaallah. Zilikuwa hazipo. Naam.
Kuna fikra, kuna bwana mmoja siku moja akasema katika Nimesikiza audio yake moja anasema kama Mwenyezi Mungu atakuwa basi mbinguni hayupo, na katika ardhi hayupo, mashariki hayupo, kaskazini, kusini, sehemu zote hayupo, na mkisema katika arshi pia hayupo, basi hayupo, basi hamna Mungu.
No.
Sasa hivi anavyovihesabu vimekuja ni hadithun, vimezuka, vimeumbwa na Mungu, hivi havipo.
Vimeumbwa na Mungu. Kabla Mungu hajaviumba vilikuwa havipo. Je, Mungu yupo?
Yeye kwa maana alikuwa hayupo.
Allahu Akbar.
Umenielewa Sheikh Kulunge hapo mtihani uliopo?
Ni kweli mtihani mkubwa na
Kwa unakuta mtu unaingia msikitini unaswali, kwa maana akida yako inakuwa sio akida sahihi.
unaswali lakini kumbe unakufuru. Ya
Akida mabwana ya Ahlusunna Sheikh Kulunge, ya Ahlusunna wal Jamaa ni akida ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laisa lahu makan, hana mahala, kwamba ukaenda kwamba hapo Mungu unamkuta, wala yeye hana zaman wala hana muda, wala yeye hasifiki na jiha, kwamba yeye hana upande kulia, kushoto, mbele, nyuma, la.
ndio. Ndio hayuko hapo Mungu. Naam, naam, naam.
Na nasu zilizokuja zote ambazo zinaashiria hivyo zote, maana yake zinaelekeza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo ulipo yuko karibu na wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu na sie hapa tulipo.
Mashaallah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu na sie. Tena hajasema kwamba kwa elimu yake, la, amesema yuko karibu na sie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini bila mahala, yani bila sehemu.
Mashaallah, mashaallah. Kwa maana muda wote kila mahala. No. Sawa sawa.
Yeye laisa lahu makan, hana makani Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Kiufupi ndiyo hali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah. Shukran sana shekhe. Shukran shekhe. Nafikiri mtazamaji wangu amepata faida. Kwanza, mgawanyiko wa tauhidi ni bidaa tu, tena bidaa yenye kupoteza, haina ushahidi kutoka katika Qur'ani wala katika Sunna wala katika salafi salih.
Naam, wala katika sunna sawa sawa sawa.
Lakini vile vile mtu anaitakidi kwamba Mungu yuko mbinguni, huyu mtu anakuwa na kufuru, kwa sababu Mungu hahitaji mahala, lakini Mungu yupo.
Naam, naam,
Hii ni itikadi sahihi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Na ukimwona mtu anaamini kwamba Mungu yuko mbinguni, hii si itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Na kuamini Mungu amegawanyika katika sehemu kuu tatu, uluhia, rububia wa asma wa sifati, ni sawasawa na wale wa Kristo wanaoamini kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu.
naam,
Sawasawa eh? Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
sawa. Labda Sheikh Kulunge, wa kuongezea hapo ni kwamba wale as-salafu, salafu na salih, yani ashabi Rasulillah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao katika aya zote zile ambazo zilikuwa kama Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, na aya ambazo zile ambazo labda wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, zile aya ambazo zinaonyesha kwamba labda kama kuna sintofahamu kwamba bal yadahu mabsutatan, aya kama hizi sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wao waligawanyika makundi mawili.
Naam, ndio. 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 Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Alaihi wasallam. Mawili.
Wapo ambao walifanya, ndugu mtazamaji, atafwidhi. Atafwidh ni kutegemeza lile jambo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Wakifika katika aya ambayo inasema Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, ndio kama walivyokuwa kina Imam Malik na wengineo wote walikuwa wanategemezea kwamba ilmu ya aya hii anayejua nani?
Ndio.
Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hawasemi.
Mwenyezi Mungu.
Kinachokataliwa ni kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbinguni hakika, yuko mbinguni kweli, ana mkono wa Mwenyezi Mungu, mkono kweli, ana uso kweli.
Hii ndio kufuru.
Hiyo ndio kufuru.
Ndio kufuru. Mashaallah.
Lakini ashabi ya Rasulillah wakisema wayabqa wajhu rabbika, hapa imetajwa wajhu, maana ya wajhu anajua yeye Allah yani.
Mwenye. Naam, naam.
Kwa hiyo hawa ni wale ambao waliofanya tafwid. Ama kundi pia la sahaba akiwemo Abdullah ibn Abbas, ukisoma katika tafsiri utakuta, nenda hata katika tafsiri ya Ibn Kathir unakuta yeye alikuwa ni katika watu ambao waliokuwa ni na wamezifanyia zile aya ta'wil.
Tafwid. Ndio. Tawil.
Umeona eh? Na Ibn Kathiri ameeleza katika tafsiri yake akinukuu baadhi ya hadithi ambazo ameeleza, ambao hadithi ya Abdullah ibn Abbas anaeleza kwamba yeye ana min arrasikhin, kwamba yeye pia ni katika arrasikhina fil ilm, kwa aya Mungu alosema kwamba wama ya'lamu ta'wilahu illa Allahu warasikhuna fil ilm.
Mashaallah, mashaallah.
Kwa hiyo arrasikhuna fil ilm ni kwamba Nani Abdullah ibn Abbas pia ni katika rasikhuna fil ilm. Lakini kama haitoshi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema Allahumma, alimwombea dua Abdullah ibn Abbas.
Mtume sallallahu alaihi wasallam
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea sahaba wake Abdullah ibn amfundishe Abdullah ibn Abbas.
Ibn
Pia katika alichoombewa afundishwe ni nini? At-ta'wil, yani namna gani ya kuzifasiri zile aya kwa vile ambavyo inavyolaiki katika sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Will. Mashallah, mashallah.
Hiyo ndio ashabi ya Rasulillah, wao walikuwepo hivyo.
Mashallah.
Lakini likazuka kundi sasa, likaja katika zile aya, wao wanasema wao ni Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini wanachosema kwamba Mwenyezi Mungu ana mkono kweli. Sasa hii mkono kweli,
Kweli ndio kufuru.
kwamba mkono anao mkono kweli, anajua yeye mwenyewe ulivyo, ana uso kweli, anajua yeye ulivyo. Hii hapa ndio mtihani inaweza, ndugu yangu mtazamaji, ikakutoa katika Uislamu, kwa sababu ushamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lahu jismun, ana bodi.
Jismi kwa maana inamtoa katika Uislamu.
Na ukiwa wewe hapo ukiingia kuwa wewe una itikadi hiyo Mungu ana bodi, maana yake wewe itikadi yako inakuwa ni mujasima, na ukiwa mujasima maana yake unaingia sasa katika ukafiri.
Mujasima katika ukafiri. Mashaallah, shukran sana makafiri, inshallah.
Una tofauti na hao makafiri.
Shukran sana Sheikh Ali, inshallah uzidi kututembelea.
Barakallahu fi Allahu wa rasuluhu a'lam. Inshallah.
Mwenyezi Mungu akudumishe na akuzidishie ufahamu zaidi, na sisi tuweze kunufaika kupitia wewe inshallah.
Amin inshallah. Tudumishe sote inshallah. Amin inshallah.
Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Khair. Amin. Tubariki sote amin.
Shukrani sana Sheikh. Asante. Ndugu mtazamaji, nafikiri umepata faida kubwa sana, faida kubwa kutembelewa na shehe wetu, na leo tumemuuliza baadhi ya maswala mbalimbali katika masuala ya tauhidi. Shekhe katufafanulia vizuri kwa kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu kamwezesha. Na wewe kama una hoja zozote, kama una mashaka yoyote katika haya, basi tunakukaribisha katika uwanja mpana wa ilmu. Karibu sana ndugu yangu, karibu sana, karibu sana tuweze kuelimishana inshallah. Wa afwa minkum wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.